Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa runinga unayoenzi ya KBC Channel 1 mahali popote ulipo. Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa siha mchana wa leo sawia nami hapa ndani ya studio za shule. Hii ni Sanaa ya Kiswahili, mojawapo wa kipindi cha kipekee kanda ya Afrika ya Mashariki. Nazungumzia kuhusiana na Tanzania, Uganda na Kenya. Ni aghalabu sana kuweza kusawiri kupata kipindi sanjari na hiki, ndiposa shirika la utangazaji nchini KBC kwa kujali kwamba Kenya ni nchi inayotumia lugha ya Kiswahili kama lugha yake ya kitaifa, ndiposa tukaanzisha kipindi hiki. Kumbuka mpenzi mtazamaji, ni kipindi ambacho kinawapatia morali na motisha wanafunzi mbalimbali kote nchini angalau kuweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na Kiswahili, tukizungumzia kuhusiana na lugha, sarufi na maswala ya isimu jamii, maswala ya insha na mengi mengineyo. Mpenzi mtazamaji, ni kipindi ambacho vile vile pia kinawapatia fursa wanafunzi kote nchini kuonyesha weledi wao katika kukimanya lugha ya Kiswahili na vile vile pia katika ufasaha wa kuweza kujieleza katika talanta na vipaji mbalimbali. Kipindi hiki mtazamaji, hautokipata katu katika runinga yoyote ile kote nchini isipokuwa runinga unayoenzi ya KBC Channel 1. Na leo hii ni Jumapili, mpenzi mtazamaji, meli yetu ya MV Sanaa ya Kiswahili imetua katika bahari ya Kariobangi Kaskazini, ambapo hii leo tuko na wanafunzi kutoka shule ya upili ya Our Lady of Fatima, ambapo wametuandalia mengi zaidi. Wametuambia hapa leo kuna chemsha na kuna boilo, itakuwaje? Mpenzi mtazamaji, kumbuka mimi ni mmoja tu wa washikadau wa kipindi hiki. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, lakini siko peke yangu. Kushotoni kwangu niko na rais wa sanaa Mheshimiwa Mathias Momanyi. Kipara chake kinang'ara na kukara kwake hakijamwagiwa mayai, ni pesa mtu wangu, I say.
Basi asante sana nahodha mwenzangu mwite rubani Rashid Mohamed Mwamkondo. Kumbuka MV Sanaa ndio basi tunang'oa nanga. Kumbuka walio mbali kutoka Kimilili hapa basi ndio wametua. Hapa si mbali, ndio nakwambia tunakupatia sanaa ya Kiswahili, tunakujali. Hapa kama ilivyo kwenye akali za vipindi vingi tu, hiki hakina tafadhali. Tunakikubali kipindi chako nambari 1, Sanaa ya Kiswahili, ikiwa basi ni show yako ambayo inatamba kote, inaelimisha kwa mujibu wa mchakato mzima wa CBE na CBC. Tunakupatia elimu, tunakupasha, tunakuburudisha na kukuelimisha nyumbani hapa. Basi kumbuka, toka pale mbali mpaka hapa kwenye jukwaa tunakutana. Tusikilize wamejipanga namna gani wanafunzi wako nambari 1, Our Lady of Fatima. Hawa basi ndio wamepanda pantosha, wanavuna pankwisha. Our Lady of Fatima, Our Lady of Fatima, sauti nzuri sana ya kumtoa mwanamwali kule aliko, basi mpaka hapa kwenye jukwaa. Nazungumzia nyoka pangoni mpaka ukingoni. Jina langu ni Mtukwao Mathias Momanyi, tuogelee pamoja, tufurahie huondo. Kumbuka, halua haina sababu ya kuuliza utamu wake. Safari kama ilivyo kawaida, viatu ni urembo tu, safari ndio mwendo. Twende nalo.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, kumbuka vile vile pia ni kipindi ambacho aghalabu huwa tunasafiri na majaji, lakini hawa si majaji wa mahakama wa kuhukumu watu, la, hawa ni walimu, hawa ni walumbi wa lugha ya Kiswahili, ni washikadau wa lugha ya Kiswahili ambao tusaidia kusahihisha wanafunzi pale wanapokwenda pogo bin mserego. Na bila shaka mpenzi mtazamaji, Kiswahili kinalipa. Sote ukituangalia tumepiga suti za bei ghali na tai za bei ghali. Kama uamini, wacha nikukaribishe kwake mmoja wa majaji, anaitwa Kikechi Kombo. Kilo zake ni 200 na kwa siku anaweza kula unga kilo 2 wa ugali kutokana na Kiswahili. Kombo, karibu sana.
Hakika nafurahi sana kufika katika eneo hili la katika shule hii ya Our Lady of Fatima ambayo inapatikana katika kaunti ndogo hii ya Kasarani, na nafurahi kupokelewa kwa mikono miwili na mwalimu mkuu Bwana Francis Olongo ambaye alikuwa pale zamani katika shule ya St. Patrick, sasa yuko hapa, natumai ndio mkoko unaalika maua. Vile vile mwalimu Stad Okelo pia amenipokea vizuri, mtetezi wa walimu pale katika chama cha KUPPET. Mimi ni mmoja wa majaji ambapo nitatathmini kazi ya wanafunzi katika kitengo cha bunge la mwanafunzi, vile vile katika kitengo cha Chemsha Bongo na fasihi. Jina langu ni Kechi Kombo, mhadhiri wa chuo cha walimu na vile vile ni mwandishi wa vitabu vya shule ya JS, ya shule ya upili, senior school na vile vile katika vyuo vya walimu. Na wingi wa matumaini kwamba wanafunzi watashiriki vizuri ili kufikia mwisho wa kipindi hiki sote tuwe tumeelimika na kuburudika. Wama usema kukwa mkata hatagi na kitaga hangwi na kiangua wanaochukuliwa na mwewe. Nashukuru bingwa.
Bila shaka mtazamaji, na vile vile pia tuko naye mmoja wa majaji, Jaji Ogelo. Na wewe tizama kamera inayokumulika, uambie suti ulioivaa ni sababu ya kukimanya Kiswahili. Karibu jaji.
Leo hatusemi mengi, maana hayawi hayawi huwa. Na leo ni leo, mpenzi msikilizaji, pote mlipo, kwa nasema kesho ni mwongo. Niite Mwalimu Ogelo au Bwana Ogelo, wanaopenda waita Ustadh Ogelo bin Ogelo, kumaanisha Ogelo mtoto wa Ogelo. Mimi niko hapa kama mmojawapo wa majaji siku hii ya leo, nikiwakaribisha nyote pote mlipo, karibuni.
Hata mimi nimekubali Ogelo leo ataogelea. Na nikumbusha marehemu Ken Walibora alikuwa na sauti sawa na yake.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka siku zote mkataa pema pabaya patamwita. Utakataa vipi sanaa ya Kiswahili? Kumbuka ndio sasa basi sakafu imeandaliwa kwa ajili ya kuonesha vipaji. Wanafunzi wamejiandaa, ni kazi yako kutazama. Kumbuka kwako basi mwenye moyo usurudi mtima, ufa maji pondoima na kuondoka na kilema. Karibu sana.
Bila shaka mtazamaji, na bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, mpenzi mtazamaji, kwa sasa tutawapatia fursa wanafunzi kuweza kutupatia wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki kabla kuweza kuzama ndani ya kipindi. Wanafunzi, sakafu ni yenu kwa wimbo wa taifa.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Angusha ishara ya Afrika Mashariki. E Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Waswahili siku zote wanasema ndo kwanza mkoko na alika maua. Endapo uko sebuleni kwako mpenzi mtazamaji, endapo labda uko jikoni kwako mpenzi mtazamaji, ama uko hata chumbani kwako umetuliza, lakini umeamua tu kutegesha kupitia runinga unayoenzi ya KBC Channel 1. Karibu sana, ni makala mengine tena ya kipindi Sanaa ya Kiswahili Jumapili ya leo, moja kwa moja kutoka shule ya Our Lady of Fatima. Na kwa sasa mpenzi mtazamaji, karibu sana, ndo kipindi kinaanza. Kumbuka ni kipindi ambacho huwa kina sehemu nne kuu. Sehemu ya kwanza ni vipaji vangu, ambapo huwa tunaangalia je, wanafunzi wana vipaji gani? Kuna wale ambao wamejaliwa vipaji vya kufoka, kuimba, kughani mashairi, kusoma habari, uchoraji na kadhalika. Vile vile pia ni kipindi ambacho mpenzi mtazamaji huwa tunawapatia fursa wanafunzi kuweza kuwa watu wazima, kwa sababu watu wazima wakati mwingi hukaa wakijadili hoja mbalimbali kwenye sehemu yetu ya Bunge la Mwanafunzi, ambapo huwa tunawatawanya wanafunzi hawa katika makundi mawili na kuwapa hoja ya kuweza kujadili, wengine wakiunga, wengine wakiipinga. Katika sehemu yetu ya Chemsha Bongo tunawarushia tu maswali ya kawaida, tuangalie je, wako sawia sambamba. Kumbuka mpenzi mtazamaji, sehemu ya tatu wanii fasihi na uchambuzi wa vitabu. Karibu mpenzi mtazamaji, sehemu yetu ya kwanza, kipaji changu. Wanafunzi, mmetuandalia vipaji gani? Ukurasa ni wenu.
Mesema mara kadhaa, nisikizeni hasa. Pasi kubananga saa, mtoke bila mawa. Tujenge ya kutufaa, paradiso inong'aa. We, komesha uchafuzi, tuijenge paradiso. Waze chuma plastiki, mikebe ya mafuta, zile za kufunga keki, kwa mitaro utazikuta. Tupeleke kila wiki, viwandani kutakata. We, komesha uchafuzi, tuijenge paradiso.
Kwa majina naitwa Brian Ochieng kutoka shule ya upili ya Our Lady of Fatima, kidato cha nne. Mimi ni mwanafunzi ambaye ninapenda sana kuchora na nimeweza kuchora mnyama ambaye anaitwa pundamilia na unaashiria upendo. Kwa nini upendo? Kwa sababu wanyama wengi katika mbuga za wanyama wanapenda kuangalia pundamilia, hasa watalii wanapokwenda katika mbuga mingi sana hapa nchi yetu wanaenda kuangalia pundamilia. Ndio kwa sababu nimevutiwa ili niweze kuchora pundamilia. Asanteni.
Kipenzi chetu hisabati, jina lako litukuzwe. Sakatoa tuielewe, majibu yako na yaje kwenye mitihani na mazoezi. Mapenzi yako yatimizwe shuleni na hata nyumbani. Kama ilivyo kwenye mwongozo, matarajio ya watahiniwa. Utupe leo majibu tufanyapo mazoezi. Tusamehe makosa, wazazi wetu waridhike. Kwa kuwa wako njia, mazoezi na majibu, milele na milele. Amina.
Jina langu ni Meli Natieno, mwanafunzi wa kidato cha pili kutoka shule ya upili ya Our Lady of Fatima, na nina kitanzandimi na kitanzandimi changu ni hiki: kosa si kosa, kosa ni kosa, kosa kosa, kosa si kosa, kosa ni kosa, kosa kosa, kosa si kosa, kosa ni kukosa, kosa kosa. Asanteni.
Kwa majina ni Lucas Otieno, niko kidato cha pili katika shule ya upili ya Our Lady of Fatima na ninacho kitanzandimi. Kuku alichakura chakula kwenye chaka la taka. Kuku alichakura chakula kwenye chaka la taka. Kuku alichakura chakula kwenye chaka la taka. Asanteni.
Sababu za kuwashinda tunazo, uwezo wa kuwashinda tunao, ukiwaona wambie sanaa hawaiwezi. Oh, mpenzi mtazamaji, nadhani umejionea mwenyewe. Siku zote Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Kwa hakika watoto wamefanya kazi nzuri na vipaji vimejaa. Hebu wapigeni makofi wenzenu. Naam, asanteni sana, asanteni sana. Kwa hakika mpenzi mtazamaji, haya ndiyo baadhi ya malengo ya kipindi Sanaa ya Kiswahili, kuweza kutafuta talanta na vipaji mbalimbali. Kwa hakika Our Lady of Fatima wamependeza, wamefanya kazi nzuri, na kule Tanzania wanasema wanatisha. Yani sio mtu kwamba anatisha, amefanya kazi nzuri, amefanya kazi nzuri, amefanya kazi nzuri. Naam, mtazamaji, kufikia hapa basi nalikunja sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili, kipaji changu, lakini usiende mbali, mwenzangu Mwalimu Mathias Momanyi atarudi papa hapa kwenye sehemu yetu ya pili, ikiwa ni Chemsha Bongo na Bunge la Mwanafunzi. Je, wanafunzi muko tayari? Kwa nini tuandike na mate mtazamaji, na ilhali wino upo? Pumziko fupi, sanaa inarudi.
Mpenzi wangu Memomo, nyonda wangu una nini? Vipi waiza kisomo, wataka uwe gizani? Hebu simama kwa kimo, uhudhurie shuleni. Kila muiza kisomo ajijengea ujinga. Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye sehemu yako ipendayo, Bunge la Mwanafunzi, na hapa tuna wabunge, si wanafunzi tena. Our Lady of Fatima wametuandalia sasa mjadala usemao elimu ya kiufundi ni bora ama masomo ama elimu katika masuala ya ufundi ni bora kuliko ya kitaaluma. Je, ni kweli? Watakuwa na litathmini kwa undani zaidi baada ya wao kujitambulisha. Muda sio mrefu. Jina lako, tuanze na huyu binti.
Kwa majina ni Michelle Atieno kutoka shule ya upili ya Our Lady of Fatima, niko kidato cha tatu.
Asante sana mbunge Michelle Atieno kutoka kaunti ya Migori. Tuzungumze na mbunge hapa.
Robinson Kizito kutoka kidato cha tatu V.
Our Lady of Fatima.
Asante sana Robinson Kizito kutoka kaunti ya Kwale. Tupige makofi mheshimiwa. Tupate mbunge.
Majina ni Faiza Akinyi kutoka shule ya upili ya Our Lady of Fatima.
Asante sana Mheshimiwa Akinyi kutoka kaunti ya Kisumu. Piga makofi jamani. Ehe. Tuanze naye mheshimiwa.
Kwa majina ni Solomon Diba, shule ya upili ya Our Lady of Fatima, kidato cha tatu.
Asante sana Solomon Dimba kutoka kaunti ya Machakos. Mpige makofi jamani. Upite nani?
Nami ni Martha Achieng, shule ya upili ya Our Lady of Fatima, kidato cha tatu.
Mheshimiwa Martha kutoka kaunti ya Siaya. Makofi mpigie. Pite nani?
Kwa majina ni Davis Okoth, kidato cha nne wa Our Lady of Fatima.
Okoth kutoka kaunti ya Homa Bay. Makofi mpigie. Hivi kwamba wametuandalia wao mada. Mnakubali mnakataa? Mnakubali mnakataa? Asante sana waheshimiwa. Hivi kwamba nitakuja kwenu. Dimba, tufungulie.
Asante sana Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii kuiunga mkono mjadala yenye mada elimu ya ufundi ni bora kuliko elimu ya kitaaluma. Nitaifungua mjadala huu kwa kutoa nini maana ya elimu ya kiufundi.
Safi baba.
Naam, elimu ya kiufundi kiujumla ni elimu ambayo inapatiwa kipaumbele katika kuwafunza wanafunzi katika njia ya ufundi au kazi ya mikono. Nitaenda kwa hoja ya kwanza ambayo inaiunga mjadala huu, na kwa upande wangu elimu ya kiufundi imekuwa ni yenye kuchangia pakubwa katika ukuaji wa uchumi ya nchi. Na hii katika sekta mbalimbali, tuseme sekta ya ujenzi, Bwana Spika, katika sekta ya kupaka rangi na mambo mengine ambayo ni kazi ya mikono, imekuwa ni yenye kuwapa fursa na kufungua katika njia za kiajiri, za ajira, yana ajira kwa vijana. Kwa hiyo naiunga mkono mjadala unaosema, yani yenye mada elimu ya kiufundi ni bora kuliko elimu ya kitaaluma. Asante.
Nakubali sana Mheshimiwa Dimba. Mpiga makofi mheshimiwa. Napendeza sana sauti yake na mapigo mazuri sana, lakini mheshimiwa amekataa hapa. Binta Kot pale na Mheshimiwa Kizito wanasema tunapinga. Unasemaje?
Ningependa kumfahamisha mbunge mwenzangu kuwa wakati ana dhahiri kuwa anaambia hadhira kuwa imechangia pakubwa hata kuwapa vijana hizo masekta aliyozitaja kama upakaji wa rangi. Ningependa kumbuke kuwa sisi ndio wafunzi walio kutoka elimu ya kitaaluma. Sisi ndio wapa maarifa dhidi za kufanya kazi hizi. Ningependa afunilie macho zaidi, aangalie wakufunzi na kina nani. Sisi ndio wenyeji. Tafadhali mbunge mwenzangu, sisi ndio wenyeji, na pia nitaipinga na kusema kuwa hapana, si kiufundi, elimu ya kiufundi si bora kuliko elimu ya kitaaluma. Ni sisi wenyeji. Asante.
Yaani Mheshimiwa Kizito anatisha tu. Piga makofi. Nasikia anatisha tu. Hoja zake lazima tuziangalie bungeni. Unasemaje mheshimiwa?
Nami nitasema kuwa elimu ya kiufundi ni bora kuliko elimu ya kitaaluma kwa kuwa elimu ya kitaaluma inasababisha msongo wa mawazo, ambapo wametilia vigezo vingi katika ufanyaji wa mtihani, na kule kwa ufundi tunaangalia kipaji ambacho mtu anacho. Pia elimu ya kiufundi imekuza thamani ya ubinadamu, maanake katika vigezo vingine ambavyo viliwekwa katika elimu ya kitaaluma, ambapo mtu labda hakupata uwezo wa kufikia, anaweza kujiunga na shule za ufundi, na hapo pia anapatiwa nafasi nzuri ya kusomea. Asante sana Bwana Spika.
Hivi unasema wewe unaitwa nani? Mwalimu wako anaitwa nani wa Kiswahili?
Mwalimu wangu wa Kiswahili Bi Faith Achieng.
Naam. Sauti safi, mpangilio wa maneno safi. Mheshimiwa, mpige makofi. Wapendeza, lakini upande huu pia naona Akoth anasema haiwezekani. Tunaandikia mate wakati wino upo. Kazi kwako.
Asante sana Bwana Kinara. Napenda kupinga mwenzangu alivyosema. Elimu ya kiufundi ndiyo inayopea watu msongo wa mawazo, kwa sababu sasa tukiona huu mfumo wa CBE inafanya wazazi wanakuwa na msongo wa mawazo kwa sababu wanalipa Karo ya shule na pia hizo vifaa za kutumia katika kiufundi wanatumia hela nyingi kuzinunua. Bali usitudanganye mwenzangu, kwa sababu elimu ya kiufundi ndiyo ina msongo wa mawazo sana. Asante sana.
Kaunti ya Migori wamekataa, mpige makofi. Anasema bwana kwamba tata zikishinda zitatuki, na sasa unalifumbua hili jambo. Fumbua siri, unasemaje?
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii ya kuunga mada inayosema elimu ya kiufundi ni bora kuliko elimu ya kitaaluma.
Eleza.
Bwana Spika, unapochunguza katika sekta ya uendeshaji wa mtambo na mashini katika shirika mbalimbali, utaona kwamba elimu ya kiufundi inahitajika sana kwa kuendesha hizo mashini, wala si nadharia wanaopatiwa wale wanafunzi wanaosomea elimu ya kitaaluma. Asante sana Bwana Spika.
Hoja unazo, mpige makofi bingwa huyu. Nikiangalia hapa kuna mheshimiwa anasema sikubaliani nawe. Na kata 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 na bilikuli. Unasema ama anazungumza yule? Haya, sema kwanza.
Mwenzangu anaposema kuwa elimu ya kiufundi watu tuna nini, wanatumia wanaendesha, unajua akili yetu ya watu wa kitaaluma ndio imefanya nyinyi watu wa kiufundi kutumia hivyo vifaa. Unapotuambia katika uendeshaji wa gari, sisi wa kitaaluma ndio tunawapea hiyo maarifa ya kujua jinsi ya kuendesha gari. Asante sana Bwana Kinara.
Moto kama pasi, makofi. Hebu ulikuwa unasema nini? Mheshimiwa, nilikuwa nimekukatiza kidogo, naomba msamaha. Nasemaje?
Mimi ningependa kurejelea yale ambayo amesema ya kuwa katika elimu ya kitaaluma sisi tunapewa maarifa ya kujua kuendeleza hizo ujenzi, uendeshaji hizo za kiufundi. Lazima wanaosomea elimu ya kiufundi watutafute sisi, tuwape hizo maarifa ndio wajue jinsi ya kuvitumia hivyo vifaa hivyo ambavyo wanavitumia. Asante.
Asante sana mheshimiwa, mpige makofi. Bunge halijakamilika. Lazima tupate hoja moja upande wangu wa kushoto na hoja nyingine kutoka upande wangu wa kulia. Nani wa kuzungumza kwa niaba yenu? Twende kwake Dimba toka kaunti ya Machakos.
Asante sana Bwana Kinara kwa hiyo fursa ambayo ulionipa. Nitajipiga kifua kwa kutoa hoja ambayo najua kwa kukitikisa itakuwa ngumu zaidi. Bwana Kinara, upande wangu kwanza nina swali.
Uliza baba.
Swali ni wangapi ambao hawajui kuwa elimu ya kiufundi ndio iliyokuwa bora zaidi? Kwa sababu sisi wenye nyadhifa za juu katika elimu ya kiufundi tuna ile uwezo wa kuendesha zile mashini, na zile mashini pale iko chini ya miliki yetu, kwa sababu sisi ndo tutajua itakwenda kushoto, itakwenda kulia, itabeba hii na itainua hiki. Na hivyo basi pande yetu hoja itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu sisi ndio wenye kutegemewa na ndio wenye kuendesha nchi na uchumi wa nchi kwa ujumla. Asante Bwana Spika.
Nikumbushe jina.
Solomon Dimba.
Mheshimiwa Solomon Dimba anatisha kama kwenye dimba. Mpiga makofi jamani. Toka hapa mnasema au mnakataa?
Nitakataa hoja hiyo, pia nitanukuu yale nitayoyasema na ufuatilie kwa makini. Tafadhali mnaposema hivyo ni kinaya hata kuona kuwa mbunge kama mwenzangu Solomon Dimba anasema kiufundi ni bora. Ningemuuliza mwenzangu ni elimu gani ulipitia? Bila shaka utaniambia elimu ya kitaaluma kwa sababu wewe ni mbunge au kupitia elimu ya kiufundi. Ni kinaya kuona kuwa mbunge mwenzangu anasema hivyo. Na pia tukiangalia elimu ya kitaaluma, Bwana Kinara, tunaona kuwa imekuza viongozi wa sasa kama sisi. Ni kinaya kuona na naitupilia kikombe yangu niliyokuwa naitumia kila wakati na leo naamua kununua mpya. Bwana Spika, tunafaa tutilie hapo, na pia mwenzangu mbunge mwenzangu anafaa jue anakichangia wapi. Asante.
Asante sana MCA toka maeneo ya Pwani. Kizito anajaribu sana kutisha bungeni. Makofi mpigie. Inapendeza sana kuliko nyama ya nyongeza. Kisikiliza, huu ndio mjadala mkali nimewahi kuwa nao katika sanaa ya Kiswahili. Mwenzangu namuita Gashawa ananiambia kwamba kazi safi sana, vijana hawa wanaleta kauli safi. Na bwana Wafula piga picha yangu ameniambia hizo kauli zimenata kama gundi. Tukirudi Kwa tunashuka ndani ya Chemsha Bongo, kipindi chako nambari 1 sana ya Kiswahili. Hiki hakina mfano. Usiondoke. Sadakta mtazamaji, kumbuka unapokaa na wanafunzi hawa, kumbuka umeingia katika kitengo kipendacho katika Chemsha Bongo, sehemu ipendayo sana, sehemu unayoithamini sana, sehemu unayoikumbuka sana. Na leo tumekutana nao Our Lady of Fatima. Our Lady of Fatima, eh! Our Lady of Fatima. Sikiliza sauti za kuwakaribisha washiriki. Upande wangu wa kulia wanaitwa Simba, upande wangu wa kushoto ni Chui. Tusikilize kwanza kabisa, wajitambulishe. Jina lako?
Jina langu ni Constant Baraza.
Barabara kabisa, asante sana. Jina lako mheshimiwa?
Jina langu ni Hanifa Adan.
Asante sana Hanifa. Jina lako?
Jina langu ni Mohamed Bilal.
Ah, karibu sana. Jina lako?
Jina langu ni Jacqueline Adhiambo.
Asante sana Adhiambo. Erokamano.
Jina langu ni Mary Achieng.
Barabara kabisa, mtoto wa Mungu.
Jina langu ni Daisy Awuor.
Asante sana Daisy. Nani kama nyinyi? Karibu tuende moja kwa moja kwenye maswali. Kumbuka papo kwa hapo kamba ukatajiwe. Swali la kwanza, eleza matumizi ya kwa. Alifungwa kwa kumtusi rais. Alifungwa kwa kumtusi rais.
Kwa ya sababu.
Kwa sababu ya kufungwa, sio?
Kuonyesha sababu.
Mpige makofi. Yapendeza. Swali la pili. Bei. Bei mia. Bei, bei, bei mia. Sajili hii ni sajili gani?
Sajili ya sokoni.
Sajili ya sokoni, sifa zake.
Hutumia matumizi ya maneno mafupi, sentensi fupi fupi kuharakisha mazungumzo.
Mafupi mafupi. Ehe.
Tumia msamiati maalum wa sokoni kama vile bei.
Ehe. Ehe.
Tumia maswali.
Ehe.
Naam.
Na vile vile maneno yanarudiwa rudiwa, takriri, sio?
Naam.
Umesema unaitwa nani?
Daisy Awuor.
Makofi mpigie. Nani kama Awuor? Swali la tatu. Eleza maana ya sentensi hii tatanishi. Sentensi tata. Alipigiwa mpira.
Alielekezewa mpira kwake.
Alielekezewa mpira kwake, maana ya kwanza. Maana ya pili,
Mpira ulipigwa kwa niaba yake.
mpira ulipigwa kwa niaba yake. Maana nyingine kama unajua?
Mpira ilipigwa kwa sababu yake.
Anif, nani kama wewe? Makofi mtoto wa Mungu. Hey, hapa Kiswahili si mchezo. Mtazamaji, kama ulidhani utadhani sana. Swali jingine, bainisha shamirisho katika sentensi ifuatayo. Nyinyi mtapandiwa mbegu kwa jembe la mtwana huyu. Nyinyi mtapandiwa mbegu kwa jembe la mtwana huyu.
Nyinyi ni shamirisho kitondo.
Nyinyi ni shamirisho kitondo.
Mbegu ni shamirisho kipozi.
Mbegu ni shamirisho kipozi.
Kwa jembe ni shamirisho ala.
Kwa jembe ni shamirisho ala ama kitumizi, sio? Umesema unaitwa nani?
Mary Achieng.
Mwalimu wako?
Mwalimu Ogelo.
Mwalimu Ogelo, mzee wa kazi, sio? Piga makofi jamani. Hey! Hey! Hapa ndugu yangu maswali yanaokotwa kwa kijiko. Swali jingine. Hey, nitaongeza simiti mzee. Hamwezi kuwa mnanisumbua hivi. Andika upya sentensi ifuatayo kwa kubadili maneno yaliyopigiwa mstari. Mwanafunzi mwerevu alitafakari. Maneno yaliyopigiwa mstari, mwerevu alitafakari.
Uwerevu wa mwanafunzi ulimpa tafakuri.
Mwanafunzi ulimpa tafakari. Unasema unaitwa nani?
Constant Baraza.
Hatari, makofi. Baraza. Mwalimu Kombo, leo una kazi mzee. Hapa itabidi tutazame njia nyingine ya kutaini. Swali jingine. Katika sentensi hii eleza ni aina gani ya neno iliyotumika ama aina maneno ukichambua aina za maneno, sio? Walitembea kikobe hadi kwao.
Walitembea, kitenzi, kikobe, kielezi,
Walitembea kitenzi kikobe kielezi cha ki mfanano hadi hadi ni sawa na mpaka.
hadi, Mpaka, like yeah, mpaka.
Ni aina gani ya neno hilo?
Hadi, mpaka. Tumia Kiingereza kupata majibu.
Kihusishi. Kihusishi.
Kihusishi kwao.
Kwao. Kielezi cha mahali.
Kielezi cha mahali. Watoto hatari sana, makofi. Ai. Swali la pili toka mwisho. Kwani mna kamusi mnatema tu. Taja ngeli ya nomino hii. Mvi. Mvi. Nilikuwa na mvi, nywele nyeupe.
Ngeli ya izi.
Malezi ni ngeli gani?
Ngeli ya uya.
Tunga sentensi.
Ulezi ulimfaa Mwamkondo.
Ehe.
Malezi yaliwafaa
Akina Mwamkondo.
Malezi yaliwafaa akina Mwamkondo.
Mpiga makofi huyu. Nasema anaitwa nani?
Jacqueline Adhiambo.
Erokamano. Hey! Swali la mapisi. Swali la mapisi. Hapa ndipo nataka utafakari sana, manake nitahitaji ufikirie kidogo. Nitajie kaunti katika nchi ya Kenya, gavana ni mwanamke, seneta ni mwanamke. Kaunti gani hii?
Kaunti ya Homa Bay.
Nakosea, seneta Homa Bay si mwanamke. Umeanza vizuri tu. Kaunti nchini Kenya, gavana ni mwanamke, seneta ni mwanamke. Kaunti gani hii?
Kaunti ya Machakos.
Machakos. Machakos. Haya. Majaji wangu wakiamua, wakiniambia ni ukweli ni ukweli. Ehe, wameniashiria kwa mbali amepata. Tumpige makofi. Ah! Mapisi ya mwisho. Wimbo wa taifa na upenda sana. Na siku zote wimbo wa taifa una sehemu ya mwisho ambayo inaitwa stanza ya mwisho. Ukishirikiana na mwenzako, mnaweza amua muimbe nyote ama mmoja imbe. Stanza ya mwisho.
Na tujenge taifa letu, ndiyo wajibu letu.
Endelea.
Kenya istahili heshima, tuungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na ustawi.
Tuwe na ustawi. Makofi mpigie hata hivyo. Ustawi. Tuwe na shukrani. Tuwe na ustawi. Tuwe na shukrani. Basi mpenzi mtazamaji, imependeza sana baada ya kusikiliza wanafunzi hawa. Moto kama pasi ya jirani, ndivyo hivyo ilivyo. Usicheze na wembamba wa reli, gari moshi hupita. Alliance kaa chonjo, twaja kwenu mbishane nao. Twende kwao. Mwalimu Kombo bin Shwari, mzee mrefu barani Afrika.
Naam, safi. Nashukuru sana Galacha Momanyi katika awamu hiyo ya kwanza ambapo umewashirikisha wanafunzi katika kitengo cha bunge la wanafunzi na hatimaye ukawapeleka katika kitengo cha Chemsha Bongo, na ikawa wanafunzi wamejaribu sana. Wanafunzi hawa Mwalimu Mkuu Francis Olongo wakishirikiana na Ustad Okelo, miongoni mwa walimu wengine kama Veronica Gateri, Calvin na Bi Besi Ocheng na Dorin Mwende. Haiko pata kwamba swali lilisema elimu ya kiufundi ni bora kuliko elimu ya kitaaluma. Wapata kwamba wanafunzi hawa namna walivyoshiriki, wapata kwamba walishiriki na kuweza kuwasilisha hoja zao kama wabunge kamili ambao wanaoongozwa na Spika Moses Wetangula pale kwenye bunge la taifa. Kwa hivyo elimu hasa ni nini? Elimu huwa ni muhimu sana kwa sababu kwamba ndio inamwandaa mwanafunzi kwa maisha ya Biden ama ya baadaye. Na elimu ya kiufundi na wanafunzi waliweza kubaini kwamba ni elimu ambayo inarejelea mwanafunzi anafundishwa kuhusu matumizi ya vitendo. Yaani wapata kwamba kuirejelea kwa kuitekeleza kwa labda kwa mikono yake, na kwamba kazi kama hii ni ya useremala, washi, upishi, wana mitindo na nyingine. Na elimu ya kitaaluma ni elimu ya kinadharia ambayo inapatikana hususan pale mashuleni na vyuoni. Elimu hii ni kama ubaharia, vile vile udaktari, urubani, unajimu, miongoni mwa kazi nyingine. Mimi ndio watunuku 90%. Nashukuru bingu.
90 alama A. Maajabu, makofi tena tena. Ndio kwake sauti ya mlezi wa watoto hawa, Ustadh Ogelo.
Asante sana Bwana Momanyi kwa fursa hii. Nadhani wanafunzi wamejikakamua vilivyo, umedhihirisha kwamba mdharau biu kwa hakika hubiuka. Kazi mliofanya tutaiachia Mungu tu aamue, lakini nimefurahishwa sana na jinsi ambavyo walivyojibu maswali kuanzia kitengo ambacho tulianza nayo ya mjadala. Kama alivyosema Mwalimu Kombo, tulikuwa na pande mbili, mjadala ikiwa elimu ya kiufundi ni bora kuliko elimu ya kitaaluma. Tumeweza kuona pande mbili, kulikuwa na upande wa jasiri waliokuwa wakiunga mkono na upande wa shujaa waliokuwa wakipinga mjadala huo. Wote walijitahidi vilivyo, na ni muhimu kusema kuwa kuna hoja zilizojitokeza kama vile mambo kama vile elimu ya kitaaluma huegemea sana katika nadharia, lakini ule wa ufundi unakuwa wanafunzi wanafunzwa kazi kwa njia za mkono na kuweza kuelimika zaidi na kuweza kujua namna ya kutengeneza vitu hata bila kusoma nadharia hizo. Vile vile wanafunzi hao waliweza kutaja mambo kama msongo wa mawazo, kwamba elimu ya kitaaluma hasa husababisha msongo wa mawazo kwa wanafunzi, ambapo lazimishwa pale kunakili zile nadharia. Lakini ukiangalia elimu ya kiufundi ni kwamba wanafunzi hao huwa na muda ama huwa na nafasi nyepesi sana, kwa vile wanahitaji tu kazi za mkono, hahitaji muda mwingi katika shule. Na hivyo basi tunaweza ongezea tuseme kuwa hata elimu hii ya kiufundi ukitazama inahitaji muda mfupi na vile vile haihitaji fedha nyingi, hivyo ni nafuu kwa wanafunzi wengi, na hivyo husaidia wanafunzi wengi hasa wale ambao huweza kupata hata grade ya chini huweza kuanzia nafasi ile. Kwa upande waliokuwa wakiupinga wakisema elimu ya kitaaluma inafaa ama ni bora kuliko hii elimu ya kiufundi, nitarajia waseme mambo kama vile kwamba elimu ya kitaaluma mwanafunzi huchukua muda mfupi sana kufikia ule upeo wa juu sana wa kielimu. Unaanzia pale kwenye shahada ukaingia kwenye uzamili, kisha ukamalizia kwenye uzamifu kwa muda mfupi. Lakini wale ambao wataanzia kwenye elimu ya kiufundi huende ikachukua miaka zaidi ya 10 kufikia ule upeo hata kuwa maprofesa baadaye. Lakini vijana hao kwa hakika walijaribu, na kama tusemavyo kwamba chanda chema huvikwa pete. Bila shaka ningeongeza zaidi Bwana Momanyi, lakini wanafunzi hawa tuwape kongale. Hongera nyote kwa kazi mliofanya. Kama ningepewa niwape alama sasa hivi, mimi mumepewa 90%, mimi nitaongeza 5 juu, 95%.
We!
Shukrani za dhati.
Mwana wa muhunzi asiposana ufukuta na umbwa msasi mkali ni wakali pia. Tumpige maalum makofi tena, mwongeze. Ukisikia ukigota gogo unasikia mlio. Ushasikia mlio wa wanafunzi wa Our Lady of Fatima. Shule za kitaifa mpo? Jipange sana kukutana na wanafunzi katika fainali. Itakuwa inapendeza kuliko ilivyo. Hii ni sanaa ya Kiswahili. Tukirudi tunazamia uchambuzi wa vitabu, masuala ya fasihi. Tutajua je wapo? Usiondoke. Barabara kabisa mpenzi mtazamaji, siku zote tunasema katika kazi ya fasihi mwandishi ana siri. Siri yake iko katika jambo na tungo, tungo likawa umbo. Mwandishi leo tunayemchambua anaitwa Amos Nandasaba. Mwalimu Nandasaba siku zote anakwambia Nyota ambaye ni mhusika mkuu anazaliwa na kukua katika mazingira ya kutatanisha. Rangi ya ngozi yake ambayo ni tofauti sana na ya wazazi wake inabadilisha mkondo wa maisha yake. Mkondo huo wa maisha unasawiriwa na mwandishi kwa uketo na uondo wa lugha yenye ubunifu ili kufichua na kupiga vita maovu ya kijamii na kisiasa. Maovu ambayo mwandishi Nandasaba ameyagusia ni ubaguzi, ugaidi, ufisadi katika ugatuzi, wizi wa fedha katika kaunti zetu, unatazama wizi wa mitihani na utepetevu katika uchaguzi wa haki na kidemokrasia. Uozo huu unalandana na yale madhila yanayoathiri mataifa mengi barani Afrika na ulimwenguni. Kazi yake kitabu kizuri Nyota Njema Mawinguni, kitafute. Sisi katika KBC Channel 1 tunakupa fursa wewe mchapishaji nawe mdhamini, ukaribie angalau bidhaa zako basi zipate fursa kuweza kupiga hatua katika sanaa ya Kiswahili. Usicheze mbali. Haya basi, mtazamaji, siku zote fasihi ni kioo cha jamii. Fasihi uchambuliwa, udadavuliwa. Walivyo wanafunzi siku zote watakuwa wanatoa hoja zao na wanazitetea. Tunazamia kwenye vitabu vitatu vikuu.
Tamthilia Bembea ya Maisha, riwaya Nguu za Jadi, hadithi Mapambazuko ya Machweo. Je, wamejiandaa wapi? Kwanza kabisa wajitambulishe. Jina lako?
Jina langu naitwa Betsheba Riziki, natoka kidato cha 4 pa katika shule ya Our Lady of Fatima.
Asante sana Riziki, mtoto wa Mungu. Makofi kwake. Nawe?
Jina langu ni Filgona Adhiambo, kidato cha tatu.
Erokamano. Makofi kwake.
Jina langu ni Hanifa Adan kutoka kidato cha nne.
Mafianta. Mafianta. Makofi.
Jina langu ni Jacqueline Adhiambo, kidato cha 4.
Kwake. Mtoto wa Mungu, asante.
Jina langu ni Bilal Mohamed kutoka kidato cha 4.
Mohamed Ali. Makofi. Safi. Nawe?
Jina langu ni Lensia Auma, kidato cha 4.
Barabara kabisa. Makofi. Watoto hawa wazuri kweli. Swali la kwanza katika fasihi, tunazamia sehemu ya kwanza ambayo inasema tofautisha ngano, hekaya na fisasili.
Ngano hizi ni hadithi fupi zinazoganwa kwa hadhira na msimulizi mkuu. Hekaya hizi ni hadithi ambazo zinaongelelea wanyama.
Visasili ni hadithi ambazo zinaelezea asili ya kitu. Kwa mfano, mbona mwewe anakula watoto wa kuku.
Wapige makofi hawa. Mmenianza? Haya. Swali la pili. Tunayo mashairi. Na napenda sana siku zote mashairi yenye vipande viwili, ukwapi na utao, na mengine yana vipande vitatu, ukwapi, utao na mwandamizi. Hayo mashairi tunayaorodhesha katika aina ya mashairi gani?
Katika shairi la Arudhi.
Safi. Mashairi yenye vipande viwili vya ukwapi na utao yanaitwaje?
Mathnawi.
Mathnawi. Makofi kwake. Hey! Mashairi yenye vipande vitatu, ukwapi, utao na mwandamizi, tuyahitaje?
Ukawafi.
Ukawafi. Makofi tena. Moto. Swali la pili. Je, ikawaje mwenye nyumba kuja na yeye mpangaji akachelewa kumfungulia mpangaji? Itakuwa balaa bin belua. Eleza muktadha wa dondo hili.
Haya ni maneno kutoka kwa Lilia akiwa nyumbani kwake. Hii ni alipokuwa sebuleni akimngoja mumewe Luka arejee nyumbani alipokuwa amechelewa kwa muda mrefu bila kurejelea nyumbani.
Mpige makofi jamani. Eleza umuhimu wa mwenye nyumba anayerejelea.
Mwenye nyumba ni Luka. Umuhimu wake ni Luka ni mcha Mungu.
Kweli.
Wakati Pastor Lee Imani anamwachia kanisa lake, anakuwa mhubiri na uhubiri wake unatapakaa katika nchi za ng'ambo. Umuhimu mwingine, Luka ni mwenye nidhamu. Anapoingia pale kanisani anakaa kwa nidhamu, na aliposongewa na Lilia akae, na anapochukua usukani kuimba wimbo aliokuwa nao moyoni mwake, anaonekana mtoto mwenye adabu mbele ya wakubwa. Anawakilisha wazee ama vijana katili kwa kuwa anampiga Lilia hata ikiwa babake Lilia alimfaa. Ni kielelezo bora cha viongozi wa fisadi nchini.
Kweli.
Yeye baada ya kuchaguliwa kuwa gavana hatekelezi jukumu alilopewa kama gavana, ila anatumia hizo pesa kwa kujinufaisha yeye mwenyewe.
Mwenyewe, sio? Nasema unaitwa nani?
Jacqueline Adhiambo.
Mungu akubariki. Makofi. Eleza sababu zinazochangia jimbo la Matopeni kutoshuhudia maendeleo ya kisiasa tangu nchi kupata uhuru.
Wananchi wa Matopeni wanawachagua viongozi wao kwa kutumia matumbo badala ya kutumia akili. Pili, Mzee Fumo alipodaiwa na wakoloni ili ya kuchukua hatamu za uongozi alikataa, akasema ni lazima kwanza Mzee Sugu Senior aachiliwe ndipo atakapochukua, na Mzee Senior alivyoachiliwa akamtupilia mbali. Tatu, Wananchi wa Matopeni waliweza kuwachagua viongozi wao kwa sababu walikuwa mtu wa kabila yao.
Riziki. Utajaliwa na kupata riziki yako siku zijazo. Makofi mpigie. Huku ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha, eleza maisha katika hospitali za mjini, hospitali za mashinani, ukipenda vijijini.
Katika hospitali za vijijini, Wataaluma au madaktari,
Naam. Wataalamu. Kuna wataaluma, ni wataalamu.
Samahani.
Mama.
Wataalamu au madaktari wana mwalaka mwema na wagonjwa, ilhali hospitali za kijijini madaktari hawana mwalaka mwema na wagonjwa.
Safi.
Katika hospitali za mjini vitanda ni vizuri na hata shiti zimepigwa pasi vizuri, lakini ukiingia katika hospitali za kijijini kuna harufu ya dawa ambalo halikupi hata matumaini ya kupona.
Hata kama tuna ushahidi huu, tangu lini panya akashinda kesi? Weka dondo hilo katika muktadha.
Haya ni maneno ya Mangwasha.
Maneno ya Mangwasha
alipokuwa anawaambia Waketwa wenzake. Hii ni baada ya kusema kwamba Waketwa wanafaa kutafakari maneno ambayo Mbungulu alisema.
Kwa hiyo msemewa ni nani?
Lonare na Sagura.
Lonare na Sagura. Asante sana. Mahali walikuwa wapi?
Kwa nyumba ya Mangwasha.
Kwa nyumba ya Mangwasha. Asante sana. Onyesha jinsi akina panya walivyonyimwa haki katika riwaya hii.
Waketwa walinyimwa haki ya ajira. Tunamwona vijana sana sana wako katika hiyo matango na wanarandaranda wasijua wafanye nini.
Eleza kuhusu kufutwa kazi.
Kufutwa kazi, Mangwasha anafutwa kazi na Chifu Mshabaha bila sababu ya kutosha kwa yeye kufukuzwa kazi. Waketwa wananyimwa haki ya makazi. Tunaona Lesulia na Mshabaha wanashirikiana ili kuwafukuza Waketwa matango. Ili wasikuje kupiga kura kwa Lonare, yeye ashinda kwa kiongozi.
Makofi jamani. We penzi mtazamaji, hakika safari ya sanaa ya Kiswahili wanafunzi wamenolewa. Hiyo ni sababu ya wewe kujijazia. Tazama KBC Channel 1 kila Jumapili tupate maoni ya jaji. Tuanze sasa na bingwa Ustadh Ogelo.
Napongeza pia wanafunzi wetu hodari kweli, wameonyesha ushupavu wao katika karatasi ya tatu fasihi, ambapo wamekuwa wakiuliza maswali kuanzia tamthilia Bembea ya Maisha. Tumekuwa na hadithi fupi ya Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyinginezo, na vile vile tumekuwa na riwaya ya Nguu za Jadi. Kama ulivyotazama, wanafunzi kweli wamejiandaa vilivyo. Tumekuwa tukisikia swali ambalo wameulizwa hapa. Swali moja lilikuwa linahusu hasa umuhimu wa wahusika. Hilo nitalizingatia sana. Mmejibu vyema, hasa ilikuwa mhusika Luka. Tunaposhughulikia swala la umuhimu wa wahusika, wanafunzi tunazingatia mambo kama vile kuendeleza ploti. Hilo ni hoja ambalo pengine hamkulitaja, lakini najua katika mtihani mtagonga ndipo. Hivyo kulikuwa na kuendeleza ploti, nitara jambo kama kujenga dhamira, kueleza kuwa kielelezo bora, hoja ambayo ilielezwa na binti hapo ni kielelezo bora kwa wahusika wengine. Pia nitarajia hoja kama vile kujenga maudhui na vile vile kujenga wahusika wengine, kwamba mhusika mmoja aweza kutumika kujenga mhusika mwingine. Mmeelekezwa kwenye suala la bembea ya maisha, na kweli tunasema maisha siku zote ni bembea, kuna kupanda na kushuka. Mkaulizwa murejelee maisha ya mjini mkifananisha na maisha ya kijijini. Mmejaribu kweli kweli. Kama ingekuwa ni alama na wapa, ningewapa alama ya 94 juu ya 100.
Tupige makofi tena. Kariobangi, Dandora, twende. Mwalimu Kombo.
Safi, nashukuru sana Galacha katika awamu hiyo, na hakika upata kwamba wanafunzi hawa wamejaribu. Walimu wamewaandaa vizuri, Victor Omingo na Bilidia Matango.
Na pia kwenye inakuwa ni sadfa kwa sababu katika kitabu hiki cha Bembea ya Maisha pia wametaja kwamba kuna mtaa wa Matango. Sasa sijui kuna uhusiano gani, labda mwalimu atatueleza baadaye kuhusu Bi Matango.
Yaani kuna mwalimu anaitwa Matanga hapa.
Naam, bila shaka.
Maisha mazuri kweli.
Sasa na bingwa kwa sababu namna ulivyowapeleka katika kitengo hiki cha fasihi, na waliweza kubaini vipengele mbalimbali ambavyo vipo katika utanzu wa hadithi, yani katika kitengo cha fasihi simulizi, na pata kwamba wakaweza kutofautisha hasa vipera hivi vitatu ambavyo ni hekaya, visa asili na ngano. Pata kwamba ngano ni za masimulizi na kuna aina mbalimbali za ngano ambazo kuna ngano za mtanziko, ngano za mazimwi na kadhalika. So wanafunzi wa bingwa wamejaribu, wameelewa kazi ya fasihi, wanachipiga msasa tu katika awamu hii ya mwisho. Mimi hakika ndo hapa 80%, yani A. Nashukuru bingwa.
Ukiona kwamba amekupa alama 80, unapata alama ya A. Tumpie makofi Kombo. Zaidi tena. Baada ya kusikiliza sauti ya wanafunzi hawa, mchango wao usio na kifani wala mfano. Hapa ndipo kingo zinazopatikana, basi kingo za lugha. Kazi kuntu zaidi, jopo la Kiswahili katika shule ya Our Lady of Fatima. Nani kama nyinyi? Tukirudi nitakuwa na mpisho mwenzangu Rashid Mohamed Mwamkondo kwenye masuala ya dance kidogo, tuone namna warembo wanavyotikisa viuno vyao kichikichi na wavulana pia wakapiga vitu vyao. Tuone kama itakuwa ni donjo ama itakuwa haya. Usiende mbali, kumbuka hii ni sanaa ya Kiswahili.
Bila shaka mtazamaji, baada ya kumaliza sehemu ya darasani, karibu kwenye sehemu ya burudani, ikiwa na sehemu yetu ya mwisho ya mpango mzima kipindi Sanaa ya Kiswahili. Hapa ndipo pale ambapo wanafunzi watatuwezesha kutuonesha miondoko yao katika sehemu yetu ya dansi kwenye sanaa. Kumbuka ni ndani ya runinga unayenzi ya KBC Channel 1, ukiwa nami jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Lakini kwa sasa mtazamaji, tuwaone wanafunzi, je, wako freshi freshizo ama wako freshi barida? Ni hivi punde, usicheze mbali. Wanafunzi, tuonesheni miondoko.
Macho yakiona basi moyo watamani, na siku zote ukisikia jambo kweli mambo hugeuka, lakini kisogo akiwe uso. Lakini siku zote tunasema ni asante kubwa zaidi kwake Mwenyezi Mungu, na tunasema shukrani jazila kwa sababu ametimiza hili. Na asante zaidi kwa management na wote ambao wamefanya kazi hii kwa fiki basi malengo. Ama kwa hakika sanaa ya Kiswahili ni zaidi ya kikuza vipaji. Kumbuka katika MV Sanaa meli imekuwa shwari, mawimbi yamekuwa yametulia zaidi, manahodha wamekuwa shwari. Nasema asante zaidi kwa ushirikiano huu mkubwa zaidi. Kumbuka kwako pia tuaja hivi karibuni. Inaweza kuwa ni kaunti nambari gani? Basi uweze kubashiri mwenyewe. Itakuwa nje ya Nairobi ama kati ya jiji kuu la Nairobi. Lakini yote tisa tusema kazi safi zaidi haina kifani, na kazi hii yaja kwako hivi karibuni. Kwa niaba wote ambao walifanikisha hii shughuli, basi kutoka kwangu nasema asante zaidi. Jina langu ni Double M Mathias Momanyi, ukipenda niite mtu kwao. Bingo.
Naam mtazamaji, kila kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho, na kufikia hapo ndipo tunapotamatisha kipindi Sanaa ya Kiswahili makala ya Ijumaa. Kwa hakika kipindi kimekuwa kizuri, kwa hakika wanafunzi leo mumefanya kazi nzuri. Kwa niaba hiyo, jipigieni makofi kwa kazi yenu nzuri. Naam mtazamaji, kumbuka mimi na Momanyi ni watangazaji tu, ila kuna wengi ambao wamefanikisha kipindi hiki, lakini mbali na wale wa shirika la utangazaji nchini KBC, tuseme shukran sana. Leo ni Jumapili mtazamaji, mwalimu ama walimu wangelikuwa na shughuli zao na familia zao, lakini wakaamua kukaa nasi kwa ajili ya kipindi Sanaa ya Kiswahili. Shukrani za dhati tutazipeleka kwa walimu wafuatao kushirikiana nasi katika kipindi hiki. Asante sana Mwalimu Francis Olongo ambaye ni mwalimu mkuu. Asante Bi Veronica Gatere, mkuu wa idara ya lugha. Asante Calvin Ogelo ambaye ni jaji na mwalimu wa Kiswahili, na asante B Becky Ochieng, mwalimu wa Kiswahili na vile vile pia mkuu wa somo. Shukran sana B Doreen Mwendwa, mwalimu wa Kiswahili, na asante vile vile pia mwalimu Victor Omingo, mwalimu wa Kiswahili, bila kumsahau B Lydia Matango, mwalimu wa Kiswahili. Kutoka kwangu hadi Jumapili ijayo, wakati sawa na huu, kipindi sawa na hiki, stesheni sawa na hii, watangazaji sawa na hawa, vivumishi visisitizi. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Bye bye.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili.